Ebana, baba wa Paula bado anaendelea kuwashiwa moto na team WCB, na hali ilipofikia sasa, hakika nahisi huyu P Funk Majani ama baba wa Paula anajuta hata kwa nini alianza kuwa DC team WCB, kwa sababu ni timu kubwa. Unapomzungumzia Diamond Platnumz ama ukaja tu ukaichokoza hiyo timu nzima, hakika wale watu wote watakuja kukuwakia wewe. Alafu ukimwangalia P Funk Majani ni mtu ambaye ana timu ndogo, kwa sababu hatujamuona kwa upande wa timu yake aliyokuja na yeye na kuubeba huo ugomvi. Badala yake P Funk mwenyewe ama baba wa Paula anakuwa anamaliza mwenyewe huo ugomvi ambao yeye mwenyewe ndo alianzisha kuwazungumzia WCB kwamba wanadidimiza wasanii na mambo mengine kama hayo. Sasa tukaona namna ambavyo Baba Levo alishindwa kabisa kumkalia kimya, akamjibu, na hapo tukamwona pia P Funk Majani akaja akamjibu Baba Levo. Lakini this time sasa kuna kitu kingine ambacho kimetokea. Manager wa Diamond Platnumz naye pia ameingilia kati huu ugomvi, na yeye ameenda mbali zaidi kwa kuwazungumzia ama kuwaingizia Kajala pamoja na Paula kwenye huo mzozo ama kwenye hiyo kesi. Watu wakamwambia, wewe Sallam SK, wewe maarufu kama Mendez, mbona sasa wewe umefinya pabaya ama umeng'ata pabaya, kwa nini umeweza kuwaingiza hawa? Hapo si ndo hasira itazidi kumwaka mwenzio. Unafahamu katika mazungumzo yake ama katika ule yamini yale ile comment ambayo alimjibu Baba Levo huyo Majani, alimzungumzia pale hadi Harmonize kwamba aliweza kutoka na watu kadha wa kadha ambao wametoka, si kwamba wanatoka kwa kupenda, ni kwamba wanaona kabisa tunafanya kazi ambayo tunanufaisha tu kampuni, la sisi wenyewe hatujinufaishi. Na unafahamu mwenyewe Harmonize alipotoka kuna kitu alizungumza kwamba asilimia kubwa ya vitu, yani kazi ambazo nazifanya napata pesa ndogo sana kuliko ambayo anachukua mwenyewe bosi. Kwa maana atoke na issue nyingine kama hizo. Na hata Rayvanny pia juzi kati tumemwona ametoka. Ndicho kitu ambacho kimesababisha hata huyu baba wa Paula aweze kuzungumza yale ambayo ameyazungumza siku chache zilizopita. Huko habari ulisikia hapa namna ambavyo alizungumza kwamba WCB wanavyodidimiza wasanii na hivyo, lakini Baba Levo akaja, unaona, akaandika kwamba mkandamizaji akizeeka, yani mkandamizaji akizeeka, kwa sababu inasemekana Baba Paula naye sasa hivi tu ni mpole, ila zamani alikuwa ni mtu ambaye yeye alikuwa hashikiki, yani hauwezi ukamwingia hivi akakunyamazia, unafahamu. Kwa sasa hivi ndo kidogo labda amekuwa na busara, hana majibu, hana nini, lakini wanasema hii kazi ya ukandamizaji, kwa sababu ni mtu ambaye pia ana record label, kuna watu wasanii ambao wanawasimamia, lakini pia ni mtu ambaye anafahamu sana mziki. Sasa ilipokuja hili swala, yeye Mendez, amini Sallam SK ameona asilinyamazie, aje pale amguse pale pale kwenye kidonda, amguse pale pale kwa Kajala pamoja na binti yake Paula. Unafahamu kitu ambacho alikijibu Majani kwa huyu kwa Baba Levo ambavyo alianza kumdisi. Majani aliandika, mheshimiwa chawa kama chawa, domo bila breki, Harmonize kisha sepa, Rayvanny kisha sepa, Mbosso hapewi publishing haki yake kama songwriter, S2Kizzy na Lizer Classic hawapewi wala hawatambuliki kwenye system za publishing kama music composers kwa kazi zote walizobuni, 50% zao ziko wapi baba? Tuambie bosi chawa. S2Kizzy kakosa publishing advance ya dola hizo 75. Sony Music Pub kisa mmefoji publishing registration za nyimbo alizobuni. Pia deni lako studio za Bongo Records la miaka 15 mpaka leo hujalipa, tapeli mkubwa wewe. Mwana FA wewe ulilipwa deni lako. Akamalizia kwa kusema jinga kubwa Baba Levo. Hapa ni kama alimjia juu Baba Levo na kumtusi. Baba Levo akamjibu kile ambacho alikuja kumjibu. Nakumbuka Baba Levo kuna kitu ambacho alikuja akamjibu akamwambia, Majani, ulimdhulumu Professor J hela ulizolipwa na Chameleone ukala zote. Na kushangaa sana kulitaja jina la Hamo, ningekuwa mimi ndo wewe nisingemsemesha maisha yangu yote. Sasa hapa ndipo huyu alipokuja kutilia, yani kukazia pale, huyu manager wa Diamond Platnumz akaja hapa Mendes Sallam SK akamjibu Majani ambaye ni baba Paula, akaandika, oi bro, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Sasa hivi unatetea mtu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao, au get your facts right. Yani Akamalizia hivyo, anakuambia kwamba wewe ni kitu gani anapa sasa, anamsema Baba Paula kwamba wewe ni kitu gani ambacho umekifanya kwenye industry, yani kwenye hii tasnia ya muziki wa muziki wa Bongo Flava, ni kitu gani ambacho ulikifanya zaidi ya kuwapiga hawa wasanii na kuwachukulia haki zao? Sasa hivi unamtetea huyu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao. Yani hapa anamzungumzia Harmonize kwa sababu Majani katika huyu Baba Paula katika hiki ambacho amekisema ni kama alikuwa anatetea namna ambavyo Harmonize kasepa, na amesepa kwa sababu kama hizo za udidimizwaji kupitia hiyo timu. Kwa hiyo huyu Sallam SK anakuambia kwamba yeye anamtetea Harmonize, yani huyu Baba Paula anamtetea Harmonize kwa sababu anamlelea Kajala. Yule Kajala unafahamu sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Harmonize. Yes, na ndiye yupo kule anakula bata na vitu vingine kama hivyo, lakini pia hata binti Paula unafahamu namna ambavyo wako close sana na mama yake. Hivyo popote pale atakapoenda, popote pale atakapotua, ni lazima huyu Paula vile vile awe nyuma. Kwa maana kwamba unafahamu hata kwenye birthday Paula alimshukuru vile vile mama yake pamoja na Paps ambaye ni Harmonize kwa lile bango na masurprise mengi sana ambayo ameweza kufanyiwa hata kabla birthday yake. I mean, hata kabla ya siku ya birthday yake tayari ilishapangwa ama ilishaplaniwa na mama yake ambaye hakuwa da kwa kipindi hiki ambacho Paula ana celebrate birthday yake. Kwa ni jambo ambalo wengi sana walitafsiri kwamba hata Paula kwa sasa asilimia kubwa sana analelewa na Harmonize. Yaani mahitaji yake yote ya maana vile ambavyo alikuwa ana play mama part yake kwa mtoto wake Paula, ndivyo ambavyo Harmonize amechukua majukumu kama huyu ni bebe wangu, mimi watoto wake pia watakuwa watoto wangu. Na ndio maana hata siku ile Paula kwenda kuonyeshwa tu lile bango, I mean lile the billboard ambalo aliwekewa pale na mama yake, alitumia ile Range Rover yake Kajala, yes, kutoka kule kwa Harmonize, unaelewa. Kwa hiyo hapa ni kama amemsema kwamba wewe unamtetea huyo Harmonize ambaye anakulelea baby mama wako, anakulelea mzazi mwenzio, anakulelea Kajala, ndio maana hapo umeamua kumtetea na mwanao kwa sababu anawalea wote. Sasa hivi ni kama huyu Baba Paula play part yoyote ile katika hii familia, kwa sababu akimwangalia Paula ni binti ambaye tayari ana kila kitu asilimia kubwa. Yes, yani yuko na mama yake na mama yake yuko sehemu nzuri. Kwa sasa yeye atafanya kitu gani? Japokuwa hawana shida, yeye P Funk Majani ambaye ni baba wa Paula na mtu na binti yake hawana shida, kwa sababu hata siku ya birthday baba yake aliweza kumuishi na tukaona siku ile alimkataa kabisa Harmonize, akasema kwamba mimi familia yangu ni hii, yani mimi baba yangu ni Majani, mama yangu ni Kajala. Kwa hiyo msiniambie kwamba mimi baba yangu Harmonize. Lakini baadaye tumemwona namna ambavyo kadri siku inavyozidi kwenda naye pia kama kaupendo kapo kwa Harmonize. Unajua ipo hivyo, ni kama wanapendana, sema tu hawataki kudhihirisha. Yani kwamba Paula hataki ile kujionyesha kwamba kama anamkubali Harmonize ili yasije yakatokea yale ambayo yametokea. Ama hata Harmonize unaona namna ambavyo alikacha, hakuweza kabisa kumposti Paula wala kumuishi hata kwa njia ya comment na kadhalika. Kwa hiki ndo kitu ambacho amepigwa nacho Baba Paula, kwamba anamtetea Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye anayemlelea baby mama wake, ndiye anayemlelea mzazi mwenzie ambaye ni Kajala, na ndiye anayemlelea binti yake ambaye ni Paula. Watu kwenye replies huku wakamwambia, wewe P Funk, wewe Salamu, mbona umepiga hapa? Wewe anasema sasa na wewe ndio upige kwenye mshono. Anamwambia Salamu, sasa ndio upige pale pale kwenye mshono Salamu, mbona hivyo? Huyu mwingine akamwambia Salamu, jibu fact kama meneja, usiongee kitu, umeongea kitoto sana kama sio meneja wa msanii mkubwa. Wengine huku chini wakaendelea kucheka ili jibu la Majani, I mean ili jibu la Salamu kwenda kwa Majani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kama watu wanaona hiki alichokifanya hapo, huyu akacheka akasema huyo ndo Mendes, kwenye kazi yake hana masiara kabisa, na kuunga mkono Big Boss. Yeye alikuwa producer kabla ya kuwepo WCB. Hakuona kuna wasanii wanatakiwa kusaidiwa wawe na mafanikio kama ya wao, wanasema wamenyimwa mpaka wameondoka. Unaona? Kwa huyu hapa mwingine alicomment akasema your response sound emotional rather than your logical or objective. Sijui na vitu vingine kama hivyo hapo ameweza kushare. Lakini issue kubwa ni hii ambayo Salamu ameweza kumpiga pale pale, unafahamu? Yani mwingine akamwambia Salamu, du, yaani kidonda cha bro umetia maji ya betri. Ui, yani kidonda cha bro umeweza kuweka maji ya betri. Yani pale alipo na maumivu, alafu baadaye ukaenda tena kuweka maumivu mengine.
Unafikiri mtu atajisikiaje? Kwa ndo kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa hapo kwa namna moja ama nyingine, yani kwamba watu wamemtafsiri huyu Baba Paula kwamba anamtetea Harmonize kwa sababu pale alisema kwamba Harmonize ameshaondoka, Rayvanny ameondoka, Mbosso naye hapewi chochote kile, lakini wa kwanza kabisa priority ya kwanza amempa Harmonize. Kwa Mendez anamwambia kwamba sasa wewe unatetea mtu ambaye anakulelea mwanao na baba yako, I mean na binti yako ama ni vipi? Kwa hiyo Kajala amehusishwa hapo, lakini vile vile hata Paula amehusishwa hapo kwamba hata hawa wengine wanamuona kama P Funk Majani ni mtu fulani hivi ambaye hivyo yani sijui nielezeje, yani haplay part yake kama baba katika hii familia ama kwa mwanawe ama kwa baby mama wake. Hebu achilia comment yako hapo kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.